Nakumbuka ilikuwa Jumatano asubuhi kama saa 1:30 hivi, nikitokea nyumbani kwa Mtogole nilikokuwa naishi kuelekea Kariakoo katika shughuli zangu za kila siku. Si unajua tena maisha ya tauni, lazima mtu uwe mhangaikaji. Ili kufika Kariakoo huwa natumia usafiri wa daladala. Kwa kawaida huwa napita njia ndefu ya barabara kufika kituo cha daladala kwa sababu za kiusalama. Lakini asubuhi hiyo baada ya kuchelewa, nikaamua kukatiza uchochoroni ili nifike mapema. Kumbe kama wahenga walivyosema, kwenda mbio sio kufika. Baada ya kutembea kama mwendo wa dakika 10 hivi, nikatokea mbele ya nyumba ya Bi Mwana. Mama huyu maarufu sana mtaani hapo. Mbele ya nyumba yake kulikuwa na kibanda, alikuwa akiuza mahitaji mbalimbali ya nyumbani. Sehemu iliyobaki mbele ya nyumba hiyo kuna uwazi mpana kama uwanja wa boli. Kufika pale nikasikia sauti ya kike ikipiga mwano, "Mwizi, mwizi!" Natazama huku na kule, mwano unatokea wapi na huyo mwizi ni nani? Ghafla wakatokea vijana watatu wakija nilipokuwa, wakiwa na mawe mkononi. Bila shaka baada ya kusikia mwano ule walijua moja kwa moja mimi ndio mwizi niliyepigiwa kelele. Kwa uoga na kiwewe nikaamua na mimi kuanza kukimbia kuelekea uchochoro mwingine kujiepusha na balaa hilo. Kumbe nilikuwa napaka rangi upepo. Napiga tambo ya tatu, ya nne, ya tano, nikapaishwa hewani kwa mtama wa hatari na jamaa mmoja, sijui alitokea wapi. Nikiwa bado nagaragara kwa maumivu, nikapigwa buti la tumbo lilonifanya nijikunje kama mbwa koko aliyepigwa baada ya kuiba nyama kwenye harusi, na kuambatana na vipigo kadhaa na matusi ya uswahilini ninayoyajua. Tangu nizaliwe sijawahi kupigwa na kuumia kiasi hicho. Kunyanyua uso, kundi la watu zaidi ya 30 washaniweka kati, kila mmoja akitafuta nafasi ya kunipiga popote alipoona panafaa. Aisee, acha tu. Tumchome tupoteze ushahidi. Hapana, tumpeleke polisi. Mshike suruali tumpeleke kwa mjumbe. Ni mabishano yaliyoambatana na vipigo vya hapa na pale. Sauti haikuweza kutoka kwa kipigo usoni, hasa kwenye meno, na hakuna aliyenipa nafasi ya kujitetea zaidi ya kuniongezea tu kipigo. Nikabaki kusubiri hatima yangu. Mwisho wangu nisiotarajia ulikuwa umewadia. Na tafakari hili, kuna vijana wakaja na tairi bovu na mafuta, wakawasukuma watu huku na kule kupata nafasi ya kunifikia, na kila mmoja akawapisha bila kuwazuia. Niliumia na kukata tamaa. Nilitafakari mkasa mzima bila kupata majibu. Mithili ya mtu afanyaye jambo la kishujaa. Kijana yule alinivisha tairi na kisha kunimwagia mafuta. Acha tu. Ghafla nikasikia sauti ikisema kwa ukali na mamlaka, "Mwacheni, nasema mwacheni." Ni sauti kama naifahamu. Naam, sauti ya mama mwenye nyumba ninayoishi, Mama Tatu. Huyu kijana namfahamu na si mwizi, nasema mwacheni, alizidi kusisitiza yule mama, huku akimpora ganda la kiberiti kijana aliyejitayarisha kuniwasha moto. Wakati kila mmoja kapigwa bumbuazi, yule mama akaamuru kijana yule anitoe tairi alilokuwa amenivisha. Nikamsikia Mama Tatu anauliza, "Nani ameibiwa kati yenu hapa ajitokeze kuthibitisha kama kijana wangu ni mwizi?" Katika hali ya kustaajabu hakuna aliyejitokeza. Mama Tatu akauliza tena mara ya pili na kuongeza mara ya tatu, lakini hakuna aliyejitokeza. Watu wote wakapigwa na bumbuazi na aibu kubwa na kuanza kutawanyika. Nikabaki pale hoi kwa kipigo, huku nikitafakari jinsi kifo kilivyokuwa kikininyemelea. Kwa sababu ya kuvuja damu na maumivu makali niliyokuwa nayo, nilipelekwa hospitali kwa huduma ya kwanza na baadaye matibabu. Nililazwa kwa takribani wiki 2 kuponesha majeraha yangu na baadaye kuhudhuria kliniki baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Namshukuru Mungu kwa kumtumia Mama Tatu kunusuru roho yangu na kifo cha aina ile. Alhamdulillah, afya yangu imerejea licha ya kubaki na makovu ya nje na ndani ambayo naamini yatapona na nitarejea kwenye shughuli za ujenzi wa taifa insha Allah. Naiasa jamii kuepuka kuchukua sheria mkononi.
Na kufanya uamuzi bila ya kuwa na uthibitisho au ukweli juu ya jambo lenye utata.